Mimi kitu yenye ningetaka kutoa ujumbe kwanza kwa kila mtu ambaye anatumia mtandao, unaona, itakuwa poa ikiwa mtaacha ku create post ambazo sio nzuri, unaona. Kumbukeni mimi sio boyfriend ya mtu ama mimi si date na mtu, mimi ni mume wa mtu. Peleka kwenu ni kama kuna mwenye yote mwenye mwaitambulisha nyumbani, basi unaweza comment hapo chini useme kwamba mimi hapa ulinitambulisha kwa wazazi wako then ukaniacha.
Na ukaniacha.
Comment tu hapo chini, unaona, ama UDM New Generation wanikujie mimi, ukuje uniambie ilikuwa ni lini na ni siku gani ulitambulishwa, unaona,
Na ni siku gani ulitambulishwa?
Sawa.
ukaface hadi parent wangu. Hey bro, kuface wazazi.
Yeah, all right. Once again, Pescado Mugenge kutoka kwa street mpaka kwa screen. Leo ndani ya mjengo kuna mambo. Mambo si mambo, mambo ni mambo. Eh bane, tuko na one of Kakuma famous guy, Last Born. Hey. Eh bwana, before all kwanza nimpe salamu zake za heshima. Eh bwana, mambo vipi?
Ah, poa sana bro, koje?
Mimi niko sawa sana. Oh, nashukuru Mungu kabisa. Na unajua kila kitu ya New Generation.
Actually, najisikia poa sana. It's such a great honor bro. Yeah, hii ni heshima sana. Yeah.
Bana, tuliwaambia New Generation tunapata habari bila filter, habari ambazo ni bikra kabisa, habari ambazo ni za uhakika. Viwete lazima watembee, tafute stori zetu. Viziwi lazima watasikia na vipofu lazima watatafuta waangalie. Ni wapi hapa, mjengoni ama ni mbinguni? Eh bwana, sasa bwana Last Born, katika pitapita zetu sisi wana New Generation kuna mambo tuliyaona, alafu kuna sijui tuseme ni damage ya vijana kuoa, na sijui labda sielewi, lakini sasa katika tuna vitu vingi vya kujiuliza, si ndio?
Yeah.
Kuna maex walijitokeza, kuna maex ambao ni maex na kuna maex ambao ni maexes.
Wa kujivunia.
Aha. Alafu kuna mke ambaye ni mke ambaye kitchen party yake date 25 this month. Anyway, first of all, kwanza Last Born, tungependa kujua kidogo tu story yako fupi, wewe ni nani na unajihusisha na nini?
Well, mimi kwa majina naitwa Lastborn kama vile tuli introduce before. Aha, so professional mimi ni actor.
Yep.
Aha, na kwa najihusisha sana sana na sanaa ya filamu. Si ndio tunabeba filamu ya Kakuma. Yeah, so currently hata tuko na project ambayo ndio ina run, inajulikana kwa jina la Hashes.
Yeah.
Yeah, hapo utapata watu from different community. Aha, so ni kitu ambayo iligather watu tofauti tofauti, so it's a big, big project. So yep, na inapatikana TikTok peke yake hapo kwa Million Doubts. Tukienda upande wa job, mi nafanya Hope Studio. Yep, mi nafanya Hope Studio. So tuko hapo tunafanya na wenzangu.
Okay. So Last Born. Kukuruka kara za farasi hatimaye umepatikana. Wewe ni kijana mmojawapo ambaye ulikuwa unasema mimi siwezi nikaoa.
Kabisa.
Sasa ilikuwa vipi mpaka sielewi siku hizi?
Unajua bro, labda tu nikate kauli. Mimi
Nataka kujua.
Nataka kujua.
Ah, wewe ni
Kwani ilikuwaje na ikaendaje?
uliendaje?
Mpaka Last Born akashikika na akasema hapa inabidi
Ama ulipigwa matukio ukaona matukio imezidi?
Actually matukio hapana, siwezi claim matukio kusema ati matukio ndo alifanya mi nikaamua kuoa, unaona bro, labda tu mi niwaambie kitu. Unajua wengi wenu hapa, sio wengi wenu, obvious nyinyi wote hamjaingia kwa hii kitu, unaona, hamjaoa, si ndio?
Yeah.
Hamjaolewa nyinyi, yeah.
Maybe hiyo ndio itakufanya sasa tuipende na tuingie.
So labda tu mi ningesema hamjaipenda.
Eh,
Aya, hamjaipenda. Maybe mna date watu wenye hamwapendi.
Walai.
Bado
Sasa hatujaipenda sisi.
Wala ni hivyo. Yeah.
Sisi bado ni wadogo.
Hatujaipenda aje? Sasa sisi ni tuna date, sasa tunafanyaga aje? Yaani hatupendana, hatupendani ama
Labda tu mi nikushow kitu bro, unajua si ati udogo kama vile Sarkozy ameclaim ati ni udogo, ati sijui bado ni wadogo, na hapana. Mi kitu yenye naweza sema ni kwamba ukipenda, ndio maana nakwambianga ukiwa na nia ya kitu utakipata.
Yeah.
Unaona, so ukipenda utaoa.
So wewe ulipenda.
Yeah, ukipenda utaolewa.
Oh,
Sio kumaanisha ukipenda kuolewa, ukipenda mtu uko naye
Kwa hiyo
utaolewa na utaoa.
na yani utaogopa kumpoteza bro, utaogopa kumpoteza.
Maana lazima.
kwa hiyo kitambo haukuwa napenda.
So yeah,
Yeah. Labda kitambo ulikuwa haupendi
ulikuwa tu unapita pita, ni ile hali ya kugusagusa.
na alikuwa mpita njia.
Labda tu mi ningesema kitu, unajua Nyota, mi ningeomba ku withdraw hiyo kauli yako ya kusema sijui kitambo nilikuwa nafanya fanya hivi nini na nini, unaona. Labda tu mi naweza sema nilikuwa sijapenda obvious, yeah.
Ulikuwa hujapenda
Naweza sema yeah, nilikuwa sijapenda, yeah.
Okay. So last one. Mpaka so far mpaka saa hizi labda unaweza kutuambia idadi ya wanawake ambao umewahi wa date, labda wale ma ex ama hiyo time ulikuwa ndio hujaanza kupenda sasa hakuna ex.
ama hata huwezi hesabu kama uko na ex?
Niulize kitu bro.
Yeah.
Oh, sorry, it's maybe ni privacy yako ama niulize Sarkozy. Anyways, umewahi penda si ndio? Ama
Yeah.
umewahi penda si ndio? Pia wewe umewahi penda si ndio? Na kama umewahi penda inamaanisha kwamba hakukuwepo mwingine hapo kando.
Ah, hakuna haja ya side chick na kama kuna mtu mwenye unampenda.
Oh. Oh.
Like mimi kiupande wangu mimi niliwahi penda na nilikuwa na backup.
Yeah.
Oh, ulikuwa na backup. Mimi kudate yangu yote hakuna siku nimewahi kuwa na backup.
Okay.
Hiyo ndio kitu naweza sema. So sikuwa na tabia za kuwa na backup, na labda tu niseme sikuwa na historia ya kudate ovyo ovyo. Sijai kuwa na historia kwa maisha yangu, so that's why nilikuwa nakaa yani nilikuwa muda mwingi maisha yangu nilikuwa nayatumia kama single.
Yeah.
Yeah, so mtu anaweza fikiri na date na nini, but muda mwingi mimi nilikuwa niko single.
So in short hujawahi date. Huu ndio umedate sasa naona.
Sasa ndio umedate.
To cut long story short.
Tuambie tujue.
Maana kuna mengi hapo.
Yeah. To be honest, mi naweza sema ni kwamba huu ndio first mi na date.
Wallahi.
Nilimdate. Unakataa?
Ah,
Ah ah, sisi
Ah.
Wewe ndo mimi nasikia wewe unakataa.
tunakusikiza wewe.
Nyota unakataa. Wewe ndo last born.
Hapana.
Alafu
Mi wacha niongee tu kweli.
yeah,
Mimi huyu ndio first nilimdate, nikampenda
Na ukampenda.
na uka
na nikasema huyu siwezi kuacha, nikaoa.
Ukaamua huu ni wife. Wallahi.
okay.
Hakuna wale wenye ulihanyanya nao.
Yeye anakuambia ndo first date.
Mimi huyu ndio first na date. Unajua kuna kudate, kuna kudate
Eh.
Eh,
na kuna ile unasemanga friend with
Just for fun.
benefit.
Benefits.
benefits.
Yeah.
Unaona? So mtu asichukulie nafasi kusema ati nilimdating last year. Man, usinichomee hivyo si.
Yaani wewe ajitoe kwenye idadi ya maex. Yaani in short hauna ex.
Actually ajitoe kwa hiyo daddy, mimi sina ex.
Sasa last born.
Wife akisema subiri, wife akisema ati oh daddy, oh mimi nimeona sijui nini na nini, ananitanga daddy.
Unaitwa daddy.
Wow.
Yeah, ananitanga daddy.
Anasema aje?
Congratulations.
Akisema aje? Yeah, akisema aje?
Eh, daddy.
Ananitanga daddy by that. Ananitanga daddy na nampenda. She is my wife. Currently she is my wife and we used to date actually. Akisema ati oh sijui so and so, then from there anaweza kuwa na ex, unaona, kumaanisha kwamba hey, ikienda makosa, which I don't want to mention, but ikienda hivi hapo ndo sasa anaweza hesabika juu according to me he is the first and she will be the last.
Okay.
Wow.
So last one.
Ah,
Okay, so unasema hujai date na una ex.
yeah.
So bro, Kuna gumzo nyingi zimetokea mtandaoni. Siwezi nika mention huyo msichana, lakini ulikuwa kwa relationship ambayo ilikuwa ni serious sana kiasi kwamba ilikuwa ni December last year, alikugift cake na posti zenu zilienda viral sana, ikasemekana wewe
Wallahi.
Alafu sasa tunaambiwa hatuna ex.
umeoa na hiyo relationship yako ilikuwa ni serious by the way. So sijui kuliendaje mpaka ukaamua kubadili mawazo ukashift mpaka ukasema huyu msichana sifai kumuoa, wacha nitafute mwenye nafaa kumuoa.
Na akakuka kuoa.
Ilikuwaje? Ama unasema hata huyu hukuwahi penda pia?
Bro, labda tu mi niseme kitu. Unajua usiseme ati nikabadili mawazo, huyu sifai kumuoa, ati ninafaa kuoa huyu. Unaona? Hapana, sio hivyo. Unaona? So kumaanisha kwamba hatukudate na yeye.
Ilikuwa just for fun.
Kuhang out na mtu sio kumaanisha si kudate,
Hapana, siku date, hawakuwahi date.
Hamkuwahi.
si kuwa date na yeye.
Last born, acha uongo.
No, unajua kama kuna pale nilisemanga even on my social media, enda kwa social media zangu zote juu hapo utaenda search Lastborn, post zake zote zenye nimeposti nikiwa na watu tofauti tofauti including her.
Ni demu wangu. Sasa huyo alikuwa wa in case ama
So in case what? Mimi na posting picha nikiwa na watu tofauti tofauti ama
Isa.
Ngoja.
Sasa like kuliendaje? Sababu by the way yeye ndo alikuwa akikuposta na kuita mpenzi.
Pia last born alimpost.
hadi wewe uliwahi mpost.
Na wewe ulikuwa unampost kumuita mpenzi.
Hiyo na ni kwa status yake niliona.
So ilikuwa ni last year December.
Aha, mimi mimi
Wewe.
Na this year January mkatoka out ya kusherehekea New Year.
Hadi ukatupostia
Yeah. Na March tukaona umefanya proposal.
Na umepropose. Hiyo kitu imetuconfuse sana.
Na kwani like unafikiri huyo msichana atajichukuliaje? Alafu vile unaongea hapa mbele ya kamera unasema like hujai date naye, unafikiri kwa moyo wake atajichukuliaje?
Labda tu mi wacha ni clarify kitu kidogo.
Yeah.
Unajua, sikizeni new generation. Unajua ni kama mnataka mchanganye mambo. Unaona?
Hatuchanganyi,
Hatuchanganyi files, unaona?
Mnajaribu kuchanganya mambo.
tunataka kujua ukweli.
Na kitu yenye iko mnaona ni kama najaribu kuruka story.
Kutudanganya, yeah.
Yeah.
unaruka, sie tunajaribu unaruka.
Hakuna story naruka hapa. Hakuna story yenye naruka.
Yeah.
Kitu yenye iko ni kwamba unaona like tuanze na December.
Yeah.
December actually it was my birthday. Yeah, I was born December, right?
Yeah.
In a certain date. So alikuja, she came bro. Unaona, alikuja
Like a friend.
Surprise.
like a friend. I got a lot of friend bro. Mimi niko na marafiki wengi.
Na mbona kuwe mwanamke?
Lakini yeye ndo alijitolea.
Na yeye ndo alijitolea kuja hiyo siku.
Alijifeel.
Like mlikuwa mmeongea na yeye.
Unaona hata wewe ungejifeel, ungekam.
Siwezi.
Na mbona kugift? Mbona kugift?
Mi siwezi.
Mbona ni gift?
Yeah, hiyo keki yeye ndo na rumors zinasema keki yeye ndo alinunua.
Keki na alafu na mbona ukatoka nayo nini kusherehekea New Year alafu natuambia sahi ajai kuwa girlfriend wako.
Na mbona akwe peke yake?
Hiyo kitu hai make sense.
Na unajua kama tumezoea ukitoka na mtu ni nani
Ni girlfriend wako. Hakukukuwa mtu wa familia yako. After hiyo out ndo ukatoka sasa na familia yako next. Yeah, at least angetoka mkiwa na familia yako tungesema ni rafiki wa sisi wako.
Yeah, alafu saa hizi unakuja kusema hauna ex but unategemea msichana atajichukuliaje kwa moyo.
Well bro, acha tu niongee kitu.
Yeah. Sema tu
Unajua
Ikutoke.
kutokea.
wewe sema tu.
mimi sijaribu kuruka mtu.
Unaruka.
Sikia nyota, mimi sijaribu kuruka mtu. Na kitu yenye naongea, I am the one. Mimi ndo last born, si ndio?
Yeah.
Hakuna mwingine.
Hakuna.
Yeah.
Na mimi nafaa nitoe hii story vile vile iko.
Utuelezee.
Unless pia aitwe aongee ile kitu yenye anajua, anajua.
Lazima naye aitwe.
And obvious she will talk the same nimeongea hapa. Unaona? So December it was my birthday and alini gift as a friend. To be honest, as I told you guys, I got a lot of friends. Unaona, mimi niko na marafiki wengi.
Wengi.
Unaona, Kakuma niko na marafiki wengi na tunajuana na watu tofauti tofauti, unaona. So mimi ni mtu hupenda ku have fun na kila mtu, unaona.
Yeah.
And she was one of my friends. She was not aware that niliborn December. I don't know alijulia wapi, unaona. Then
Mbona mafriends wengine wasijui?
Ni friend, alikuwa ni friend of benefit. Rafiki wa faida.
Hata kama
That's why I told you guys she was my like you said bro, thank you.
Friend of benefit.
Thank you. Samaki amesema friend with benefits.
Yeah.
yeah.
So yeye alikuwa ni friend wa benefit, unaona.
Benefit.
She was not my girlfriend.
Last born serious, unaruka msichana wenyewe
Ah.
But
mbele ya
Simruki.
Unajua yani huwezi feel like akiona hii video atafeel aje?
by the way, ilikuwa ni juzi like huyo demo alikuwa amepost kwa FB yake akasema ameshanunua dera ya
Dera ya ex.
Ya sare ya ex.
ex wake, ya sare ya ex wake, na anasubiri aitishe ngoma Akatag Khalifa, akatag Dominic, akanitag na mimi, then akasema to request ngoma. Mimi nikamuuliza una request ngoma gani kama Dear Ex? Akasema uzuri sijachika peke yangu, nimeachika na nyinyi.
Ah.
Unaona, like kwa comment section kama ulikuwa unasoma hizo comment,
Ah.
au yeye ajiite ex then wewe ukuje umkatae,
Mkane.
Useme ati si ex wako
ama unakataa juu you are someone husband, ama bibi yako alikupiga marufuku kuongelea stories za huyo msichana.
ama bibi yako atajifeel like si poa.
Yeah.
Hapana, hapana bro, unajua labda tu nieleweshe kitu. Unajua yeye alifanya hivyo. On my side I can say it's part of promoting my wife's kitchen party.
No,
Yeah, ni part ya kupromote maybe I make, yeah, sure.
I make sense. Juu how comes mimi naweza kuja nijiite ex wako na hakuna like ile vitu zinaonyesha mimi ni ex wako? Yeye ako na ushahidi yenye anatuonyesha yes, yeye ni ex wako.
Na watu si wajinga.
Na watu sio wajinga huku nje.
Sasa kitu yenye hamjui, sio yeye peke yake anajiita ex wangu.
Ni wengi lakini yeye ndo ule mwenye
Sio si online umeona ni watu tofauti tofauti.
Ah, ngoja.
ya, lakini yeye ndo yule mlengwa.
But wale watu wanachukulia like it's like wanachukulia kama content.
Wala watu wanatumia nafasi kuumiza wengine wao, unaona, lakini yeye anamaanisha.
By the way, kuna mtu alipost pia akasema like the 25 pia yeye ananunua kadi na dera sababu ya kitchen party ya ex wake.
Ni mtu mgani?
Unaweza katuambia ni
Ni mwingine hivi like yeah, ni dem mwingine hivi mfupi mfupi.
Yeah, bro, Agata, mi nimemkumbuka pia huyu.
Yeah.
Na huyo pia alijiita ex wangu.
Kwani uliwahi date na wewe pia?
maybe mliwahi crushiana mkuambianaga.
Maybe she had a crush on me, bro. Maybe alikuwa na crush on me, I never crush on her.
Hapana.
Aya, huyo hatujamind.
Mimi si aha.
Unaona hata post ya huyo haijaenda viral sana,
Juu huyo hamjai kula
Aha.
lakini ya huyo ex wako huyo sasa tunajua
keki na yeye. Huyu
Bro,
anatafuta drama.
ulikula keki na nani?
kwani keki, is it something big to you guys? Mbona mna mention keki sana?
Wachana na keki, ulimtoa out.
Mbona mnajua keki?
Unaona sasa, alafu last
Keki ni kitu ya kawaida.
Alafu
born,
Unaona?
tuliona picha za kukisiana kisiana.
alafu last born
Kukisiana mimi bibi yangu ama
Mbali. Kwa simu yako si bibi yako.
si bibi yako. Bibi yako picha zenu zimeanza kutuma.
Sio wa keki.
mimi nashaka. Hii nayo ni mpya.
Alafu last born,
Ah,
Anyway,
last born,
ah.
yeah.
tuulize how comes ya unasema sahii si ex wako but si before tulikuwa tunajua ni ex wako. Hata kama si ex wako, kuna ile mahusiano yenye mlikuwa nayo kiasi, si ndio? How comes tu ikakuwa like urafiki uliisha Januari? Tumetembea sahii si best friend wako ama ni best friend wako si girlfriend wako, si ndio?
Sijasema hivyo. Si anajai kuwa.
Aya, hajai kuwa.
Yaani so ni best yako, si ndio?
Alafu huyo demu wako, huyo wife wako mlidate for how long hadi kakuja ukampropose match juu?
Aha.
Hata kama wanasemanga mapenzi ya siri, hiyo nayo hapana.
Ilikuwa ni haraka.
Haraka hata sijai muona kwa makona kona zangu.
Ni kama mtu alitereza tu hivi na kuchukua.
Yaani hapana, hapa kuna kitu uliofia juu sio rahisi.
Ah, Sarkozy, sikia nikwambie, unajua nitajibu.
Yeah, si rahisi. Yeah.
Mahusiano mimi na mke wangu hayakuanza ghafla, hayajaanza ghafla. Mahusiano mimi na mke wangu yalianza muda wa kutosha, na unaambiwaga siku zote ukiwa na malengo basi unajua ni kipi cha kufanya ili ufikie hayo malengo yako.
Yeah.
So ndio mi ni mtu wa social media sana na postingi mastuff zote zile, but kuna vitu zenye siwezi wa show, unaona, such as mahusiano yangu, na ndio maana kila mtu anakuwa na critique vitu zake akisema, ah, ni kama mna date, huyu ni girlfriend wako, sijui nini, ni kama last born ulifanya hivi. So juu sikwangi na show vitu zangu wazi. Tulidate na mke wangu muda wa kutosha, sio ati tulidate muda mfupi, hapana, tumedate yeah, juu sikuwa na
Lakini imetu surprise sana.
Lakini wa keki mbona walikuwa wanatuonesha naye?
sikuwa because she was my friend, juu alikuwa rafiki yangu, alikuwa rafiki yangu.
By the way, kuna like kwa mahusiano kuna ile like unaweza kuwa ulipendana na mtu na before muwekeane mahari ulikuwa hujawahi post your dem, si ndio? Lakini after tu umeenda kumtolea kidogo, like imekuwa ukimpost kila siku na ulisema like wewe sio mtu wa kupost.
Yeah.
So what do you mean? Yani mahusiano yako, swali ni mahusiano yako wewe na mke wako ili mfikie kuwa hatua ya mume na mke ilichukua how long?
Yeah, hiyo ndio question.
Yani imechukua urefu, yani how long?
Mimi labda tu niseme sorry, I won't mention it takes how long, but naweza sema tu ilichukua muda wa kutosha, sio chini ya miezi kadhaa. Unaona, so mtu asidhani ati ilikuwa Sio chini.
Miezi 3.
Hauwezi niambia umemjua mtu kwa miezi 6 ukamuoa.
Ah, ni miezi 3 kwa sababu jana
Watu upendana huku nje.
Ah, labda tu niwaambie kitu moja ya mjini.
Ungependa
Bibi yangu, my wife, unaona, my own wife, my mama, unaona?
Tena nyinyi mtakuwa daddy mama.
So nilimjua shuleni. Yeah, Kakuma Secondary. Ndo nilimjua mke wangu.
Kwani mke wako anaishi wapi?
Alisomanga Kakuma Secondary.
Si mtu wa Green Light.
Alisoma, then she was transferred to Greenlight.
Amemaliza shule kwani?
Sorry, sitaongelea hiyo.
So ndo mkaanza kudate kwa shule?
Yeah? No, nataka nionyeshe nilimjua. So imagine sahii mi ni form 4 leaver, nimemaliza shule, so sahii nimekaa nyumbani almost 3
Miaka 3 years, yeah.
2 years.
3 years now, 2 years.
Yeah,
2 years, 2 3 years.
Turudi nyuma.
So imagine nilimuona and I was in form 4, no, I was in form 3, she was in form 2. Unaona? So imagine nime nani nilimjua nikiwa secondary.
Kumjua si shida. Shida ni ulianza kudate lini na mpaka mkakuja kuchumbiana ilichukua how long?
Lini? Yaani hiyo tu ndo swali yetu.
Fiti na hiyo.
Swali mapenzi yetu, imagine kila kitu si inaenda vile inafaa. Mimi sijapitisha mtu kwa dirisha, unaona?
Inaenda. Bana.
Na vijana waniige.
Yeah, wanafaa wewe.
Pia nyinyi ambieni maboyfriend zenu na ufuate hiyo njia. Mi najaribu kuwekea vijana wa Kakuma mfano, unaona? So vijana wa Kakuma nawekea mfano, unajua wasikuwe na zile za kusema ati oh,
Unataka kwa mama.
Last born, tuulize, ngoja kwanza kabla tujaenda mbali. Yes, kuna kitchen party. Wedding ni lini?
A wedding? Obvious wedding inakuanga after kitchen party ama ama wedding ndio inaanzanga?
Yes, najua. Ah, ni after kitchen party, lakini kuna wedding ama kuna ile ya traditional ndo mtafanya?
Na si na post kila kitu vile inaenda, si ndio? Then nitawapostia pia mtajua.
Alafu ikakuwaje wewe peke yako ndo tupostie nini date ya kitchen party ya mke wako?
Na mke wako hajapost.
Na nini side ya wife wako ndo anafaa tupostie.
Ndo wanafaa tupea aliko.
Anafaa
Lakini wewe ndo unapeana.
Lakini wewe ndo unapeana aliko, unachukua pikipiki last born. Anaenda anapeana Ina maana wewe ndo umependa sana na yani hey.
Ina maana wewe ndo umepeana.
Hey. Unaona? Hadi akipost anapost eti husband.
Umeshangaza sana. Someone's husband.
Unajua ni labda nikuulize kitu, unajua jina bibi yangu?
Mi simjui, for the first time nikamwona ukimpost.
Tulia kiasi. Unajua ndugu yake yote?
Siwajui, lakini
Unajua ndugu yake yote?
So
So labda tu niongee kitu. So hivyo ndo venye iko. Wao wana post but haiwezi wafikia nyinyi. Jua mwajui.
Tukikuwa media tunaweza ona.
Mnanijua mimi, mnanijua mimi, unaona?
No, Jicho la jamii.
So
Jicho la jamii.
Tunafaa kuona.
nani zangu ndo zinafikia uharaka. Ni hivyo. Zao wao si watu wa social media.
Yeah. Zako zinafika haraka.
Unaona, wao si wa social media. So zangu ndo zinawafikia haraka.
Lakini haikufaa
That's why watu wanasema ati oh, mimi na nime receive hizo complaint.
Ulifaa utulie kama husband, wanawake wafanye vitu zao, wewe ukirelaxingi tu, lakini wewe ndo unatupostia harusi, wewe ndo upeane sasa aliko na taarifa, lakini nimeshangaa sana.
Alafu harusi ndo upeane sana. Hadi watu wanasema tuko na kelele na kitchen party.
Oh.
Hey,
Hata kushangaa siku ya kitchen party tutakuona huko.
Ati sijui mara wa vijana nao wataenda kitchen party waende kudance.
Like but nimesikia like hii
Tumesikia hizo
Labda,
kitchen party itahusisha pia wavulana.
Ama itamix.
Eti Superman.
Kitchen
Nimesikia hiyo neno.
Superman. Well, maybe vijana wenye nitaona hapo wenye wako sure atakuwepo maybe from the Hope Studio family.
Wakuja kufanya?
Si obvious ni
Tunataka photographer peke yao.
nipata camera, then kutakuwa, I think I love to organize a little meeting with the whole new generation, then tutaona ni nini ya kuongea, unaona? So I'm expecting some of them pia participate huko, unaona? Pia kitu kingine ni kwamba unaona, ukiwa na uwezo wa kufanya kitu fulani na wewe peke yako ndo unawezesha hilo swala, basi ufanye. So mimi promote vitu mingi sana hii kambi na promotingi music za watu, na promotingi maybe kama ni movie za watu wananipostia, wananitumia, bro fanya hivi na hivi, na promote tu juu najuana na watu wengi, si ndio?
Yeah.
Mimi ni fame kivyangu bro, unaona? So Niko na brand yangu, unaona?
Uko na brand yako.
So kitu yenye iko kama hii ni shughuli ya mke wangu, Na mimi hupromote vitu za watu wengine.
Mbona usipromote yako?
Mbona nisipromote ya mke wangu?
Lakini ulifaa utulie kama ba muya.
Kuna pahali utulivu haihitajiki,
Yeah, kuna mahali.
Hapana.
kuna pahali utulivu haihitajiki, unaona?
By the way,
So wacha ni wa promise kitu, nitatulia after kitchen party.
Ungetupea kama sisi kama new generation, ungetupea hata hiyo kazi tukuadvertisie.
Muadvertise. Oh well, kitu yenye naweza sema nitashukuru pia ikiwa mta advertise, but kwa sasa muniruhusu tu niendelee kupromote.
Hapana.
Endelee.
Itakuwa date 25.
Ah ah.
Umeadvertise kitambo.
by
Itakuwa date 25, usisahau this month.
the way, like tunataka kujua tena process gani zenye ulipitia mpaka ufikie kupropose mtoto mzuri kama yule, alafu ni mrembo. Na before uende kufanya kuweka mahari, umepima level ya wivu yako ipo kiasi gani? Maana msichana mwenyewe ni mzuri yule, utakuja umwache huyo sababu ya wivu.
Atatamaniwa huyo.
Wala.
Tunawaona sana hapa vijana wa Hong Kong.
Na wewe?
Iko
So
Mm.
mimi so nilianza na kuweka pesa ya kutosha.
Pesa.
Nimeweka pesa ya kutosha.
ngapi?
Wala mahari ya sehemu yenu.
Unauliza?
Ai, inakwanga nasemwa ngapi?
Unauliza pesa ngapi? Nimeweka pesa mingi. Pesa mingi.
Idadi mingi na sana mbili.
Nimeweka pesa mingi. So after kuweka pesa, first after kuweka pesa then I had to do an introduction. Unaona? First alianza kunitake home, akani introduce kwa my parents wake. Na then my parents was like wow. Hivyo so siwezi ongea mingi, hizo ni vitu za ukweli. Then after introduction, then nikamleta home pia. Then after kumleta home, what follows? Kitu yenye ilifuata ni kuweka mahari na vitu zingine, unaona. Na si mliona nilipewa kuku.
Ya, tuliona hadi bibi yako alikupigia magoti bwana.
Hiyo kuku ni nilipewa. Hey bro, napendwa.
Alafu last born.
Na mimi nikipata kama wewe nachukua.
Alafu last born.
So ukiongelea kuhusu wivu bro, kila binadamu anakuanga na wivu. Unaona, na kwa mtu unayempenda lazima kuwe na wivu, but wivu pia ikuwe na kiwango.
Yeah, kwa mtu anayempenda. Mm.
Usi expect mwenzi wako akuwe mkamilifu. Hata pia wewe ukioleka ama bro ukioa, usi expect mtu wenye unaoa akuwe mkamilifu ati sasa vile wewe unafikiria akuwe ndo atakuwa, ati 100% atakuwa hivyo.
No.
No, sio hivyo. Unaona, so expect pia vitu ndogo ndogo zenye zitakuwa sawa, unaona. But kitu ya mzuri tu ni usitake afuate vitu zako na pia usifuate vitu zake. Ungeni tabia yenu yenye itawajenga nyinyi wawili. Kila mtu akuwe tabia yake, ungeni tabia yenu nyinyi wawili yenye itawajenga. Hiyo ndio naweza washauri.
Nasikia wahenga.
Nimekuwa mzee.
Sasa last born, kuna fununu tunazisikia sikia, hata kama umetuambia una ex, ati kila mwanamke wako ni lazima ukamtambulishe kwenu.
Like kuna rumors zinasema hivyo like kila demu mwenye uliwahi date naye ulikuwa unamtambulisha kwenu.
Kila mwanamke wako ulimpeleka nyumbani.
Sasa huyu wa mwisho wa final wakasema hapana, huyu hafai kupita hivi, imetosha, huyu jamaa lazima aoe.
Hapana, imetosha. Ao,
Hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili wakatuambia wewe, kuna posti tulipatananga nayo media, wewe kila mwanamke ambaye umewahi date naye mkifanya hizo matabia zenu lazima uandike date. Labda hapa unaweza kuwa na evidence yenye unaweza tuonyesha hizo dates zenye unaandikaga andikaga ama na mpaka so far tuonyeshe
Bro, no, ukiacha uongee unaweza ongea vitu zingine.
fanyaje tuonyeshe notebook yako. Hiyo notebook walituambia kwa notebook ya simu,
Mm.
Well, notebook.
Yeah.
No, notebook ya simu yangu imejazwa vitu za project ya Hope Studio.
ya simu ya but walituambia hadi kuna dates za like ukilala na msichana unaandika jina yake na
What for? Ya kazi gani?
ili ukumbukange tu
si
Bro, wacha nikwambie, unajua ukiwa unaona bro, expect hizi vitu hapa Kakuma. Mostly Kakuma na pia watu wa majuu pia wako hivyo, unaona. Ukiwa na jina and maybe anataka ku pia yaonekane, lazima maybe anaweza critique tu kitu yoyote. And has the last born, naelewanga. Mi ni mtu mwingine muelewa sana, unaona. So kitu yenye naweza sema bro, hiyo kitu sio kweli.
Sio kweli. Na what about sasa like hiyo kwenda kutambulisha wasichana nyumbani?
Siwezi fanya ujinga kama huo.
wasichana kwenu,
Kutambulisha wasichana nyumbani.
Na ndio kitu ambacho tumesikia kimekuponza that umeingia kwa ndoa.
na ulikuwa huja plan,
Mhm.
Si, nilikuwa sija plan kuingia kwa ndoa.
ulikuwa hata una plan ya kuingia kwa ndoa.
Wazazi ndio walifanya mchakato.
Hata wazazi wako walisema like huyu kijana ametuzoea. So after hii introduction acha tu wazazi wake ni kina nani na wakaenda kupropose.
Nafaa.
Labda tu mi niseme kitu moja. As I said, mimi I had friend with benefits na most of them walikuwanga ni wasichana. So mimi sio rafiki wa kiume, sio rafiki wa kike, walikuwa nakuja nyumbani.
Peleka home.
Rafiki yangu wa kiume ni yani rafiki yangu wa kike tunazoeana tu kama vile naweza zoeana na rafiki wa kiume.
Mbona mimi sizoane na wewe nipeleke kwenu jamani?
Unaona? Ah, mimi sikuwa nakupeleka officially.
Like ulikuwa wewe
Au kwa unampeleka kama rafiki
wewe ulikuwa sio friend mwenye uko na faida. Wewe ulikuwa una hiyo, hauna hiyo faida.
Yeah.
Ulisikia kauli zake.
Ah, ah. Wacha niseme. Unajua mtu kumpeleka kwenu ni kama kuna mwenye yote mwenye mwaitambulisha nyumbani, basi unaweza comment hapo chini useme kwamba mimi hapa ulinitambulisha kwa wazazi wako then ukaniacha.
na ukaniacha.
Comment tu hapo chini, unaona, ama UDM New Generation wanikujie mimi, ukuje uniambie ilikuwa ni lini na ni siku gani ulitambulishwa, unaona,
Na ni siku gani ulitambulishwa?
Sawa.
Ah,
ukaface hadi parent wangu. Hey bro, kuface wazazi.
unasikia rafiki huyo?
Eh, rafiki anaweza jileta kwao.
Hata sisi tuko na marafiki lakini haijafika hiyo stage.
Last born, acha kutupima.
Eh,
Mimi ni rafiki yako naweza kuandikia hivyo kwa.
Wacha niwaambie, unajua kuna kudate, unaona, labda hii neno tunakwanga tunaitafsiri vibaya huku kwetu. Kudate, mtu yenye una date na yeye ni mtu yenye umesha proposal, huyo ndo una date na yeye, mtu yenye ushaenda mwekea pesa kwao kabla umchukue, ukimwacha hivyo, huyo ndo mna date, unaona.
Kiasi fulani.
So juu uko na access hata kwenda kwao, njoo hivi na wazazi wake watakuuliza kitu juu huyo she is officially yours, huyo ni wa kwako, unaona. Sasa huyu mwenye mnapendana tu hivi hivi, she's just a friend with benefit, bro, unaona.
Hatukatai, lakini ungesema kuna vile, eh? Lakini wewe hata ile kuna vile uliipata.
But are you sure, are you sure hukuwahi na msichana?
No.
Najua inaumiza sana kumsaliti
Kudate na
Yeah. Tena mbele ya kamera.
Kupendana ile tu kupenda, si ati like
ambaye uliwahi kupenda. By the way, si mbaya kusema like umedate na mtu, lakini kukaa na mtu
yani tu like kukana ni vibaya sana.
Aha, unajua before mlikuwa tumia neno mbaya kusema kwamba sijui kupendana, sijui kufa, I mean kudate.
kudate mtu unaweza date, unaweza pendana na juu huu msichana maybe kuna kitu ambacho ili happen between wewe na
Nilikuwa nasema kudate nini na nini.
Wewe ungetuambia tu ni ex wako, tunge take easy.
yeye, so
No, she's not my ex, bro. Huyo sio ex wangu. Unaona, ex wangu ni mwenye nili proposal then vikaachana, huyo ndio ex wangu. So huyo alikuwa friend with benefit. So kitu naweza sema ni kwamba tuliwahi kuwa kwa mahusiano, sikatai.
Ungesema hiyo alafu au
yeah, okay, so
Changanya sana.
kama wazazi wako
Unachanganikiwa?
Eh,
Wazazi wana involve tena ndani.
au kama wazazi wako na familia ikawekwa kwa
Ah,
kaingia ndani kwa hizo message.
hii
maybe mumcall mumuulize.
Hapa
asina namba yake basi.
Ah, kuna namba yake, then maybe mumuite mplan siku juu sio mimi nimeandika hivyo, si nyewe mtamuulize.
Eh, yeah. Okay, sasa alafu na nitapeleka message kwa mke wangu before date 25, hii message mkute, labda kuna ile maneno ya kimapenzi, kimahaba, nini ulikuwa unataka, ama maneno ya kumshauri mke wako ama kumpa moyo na kuambia wale watu ambao wanaposti posti ovyo ovyo kama ex wako.
yeah. Na ya kuambia wale wenye wanakutamani tamani.
Okay, labda mimi ningependa kusema kitu.
Face camera.
Well, mimi kitu yenye ningetaka kutoa ujumbe kwanza kwa kila mtu ambaye anatumia mtandao, unaona, itakuwa poa ikiwa mtaacha kunani ku create post ambazo sio nzuri, unaona. Kumbukeni mimi sio boyfriend ya mtu ama mimi si date na mtu, mimi ni mume wa mtu, unaona. So ku create mambo ambayo hayana kichwa na mguu, tafadhali, mimi ninaheshimu kila mtu, basi itakuwa poa pia mimi nikirudishiwa heshima ambao wanapeana, unaona. So nawaomba usiku hizi post za kucreate sijui mimi na yeye hivi sijui ati sijui nikiwa last born sijui hivi sijui last born hivi sijui ya, kitchen party, no, sio vizuri, unaona. Kitu yenye huwezi taka ikutokee, basi usitake usifanye kwa mwingine, unaona. Hiyo ndio kitu naweza waomba. Alafu kitu ingine ni kwamba Lady 25 ni kitchen party ya my wife, my own wife, bro. Na mke wangu So kitchen party yake date 25.
Yeah.
Nitashukuru sana ikiwa mtajitokeza na kwenda kuonyesha support yenu hapo, na nitashukuru sana na Mungu atawabariki zaidi kwa ile kidogo hata ambayo uko nayo. Usitarajie kubeba sijui hivi na hivi, hapana. Unaona, hata uwepo wako tu bado sio mbaya, unaona, uliparticipate kwenda kuchangamsha shughuli, so tutashukuru. Kwa niaba ya mke wangu nazungumza hilo, unaona, tutashukuru sana. Na pia mke wangu, my wife, this for you. Nakupenda sana, nakupenda na naomba tu usiwe mwepesi wa kusikiza kila kitu. Najua ni mambo tofauti tofauti ambayo yanakukuta, basi usiwe mwepesi wa kusikiza kila kitu. Na haya ndo maisha, hakuna maisha zaidi ya haya. So tusikubali kuingia kwenye changamoto ambazo hatukutarajia. Na nakupenda, naamini kwamba unanipenda na ni matumaini yangu kwamba tutafika mbali na Mungu atatubariki, tutakuwa na maisha mema. Yeah.
Amina.
Oh, Sara, labda una neno ya kumwambia mke wake before tumalizie.
Yeye ampende mume wake, asikuwe na wivu sana, maana wanamtamani wengi huku nje. So wewe punguza jealous na utulie kwa ndoa yako. Ya hivyo.
Okay.
Nawatakia kila la heri.
Na mimi kwanza hapo. Tuanze kwanza kwa ex. Ex wote wa Last Born ambaye amekataliwa leo.
Acha tukate kidogo, alisema hana ex.
Yule ambaye alikuwa rafiki yake wa Last Born. Unaweza ukatutafuta New Generation TV hapo Facebook, TikTok, YouTube, hata Instagram pia.
Kuongea na wivu kutoka.
Unaacha tu comment yako unataka interview mimi ex wake. Nitakupata. Na kitu kingine kwa mke wake wa Last Born, mama, like huyu ni wako, tushajua ni wako, sio wetu, huyu ni rafiki yetu, like ame left. Na next time ukikuja mjengoni pale kwa Last Born, labda sisi tutakuwa tunafika tu pale, shemeji tusaidie ugali. Ya, kitu ambacho ningekushauri tu mamangu, like wivu upo, lakini wivu unafaa ukuwe na kiasi, maana ukiwekea mtu mashaka sana utamkosa. Ya, ama mnaweza kuwa mnakosana, sababu kila mtu ako na wivu na kila mtu aliumia, lakini wivu inafaa kuwa na limit. Alafu kitu kingine ni kwa sababu ya vijana wote ambao wanatarajia kuoa ama wangependa kuoa, tafadhali tungemuiga Last Born hata kwa kiasi kidogo, kwa sababu sio kila mwanamke anafaa kuibiwa bro. Tafuta shida ni shida, like inaweza kuwa ni pesa ama ni shida ni kuongea.
Shida ni kwamba watu wengi wameamua tu ikuwe hiyo njia ya shortcut. Shida sio pesa, si mila nyingi hapa Kakuma ayoani, ndio nilioa pesa mingi, but shida sio pesa. Unaona, shida ni kwamba watu wengi wameamua hiyo fashion ya kutorosha yani waitumie tu hiyo, watumiange kitu ambacho sio kizuri.
Mwana.
Muniige, muniige, yeah.
Hususan wa vijana wa HK amuwagi
Ah, ah, na six.
Vijana wa Kakuma,
Si.
vijana wa Kakuma, vijana wa Kakuma,
amfanyage harusi.
By the way, mimi itabidi tu nimeweka mfano wako. Yeah, asante sana.
itapendeza sana bro, karibu.
Itabidi tu nimeweka mfano wako, but 2030 ama 2037.
Haya, huko ni mbali,
Si mbali sana bro.
Una future.
Yeah.
huko ni mbali.
Okay. So
Msiogope hii kitu, msiogope.
Ni rahisi sana.
yeah, na kwa wale wote ambao wangependa kuzungumza nasi, tunapatikana kila platform. Tutafute tu na jisikie huru kututumia message, kutu DM. Jisikie huru pale TikTok, jisikie huru YouTube, jisikie huru Facebook na Instagram. Jisikie tu huru kutu DM. Yeah, ndio hiyo tu. Like Diana, labda una maneno ya kumpeleka mke wake wa Last Born. Mmefundwa nyie.
Bado mimi sijafikiria hapo.
Ama
Kwanza mimi nimwambie kitu. Last born ampende mke wake na mke wake amtii. Si mwanaume ndo anakuwa anapenda.
Yeah.
Alafu msichana anakuwa anafaa kutii. Alafu mkuwe na imani, msisikilize maneno ya watu. Vile mlipendana mlikuwa wawili. Hakukuwa mtu karibu yenu. Ama mlikatiana kama Wasudanese.
Hakuja kuwa mtu.
Sawa. Msisikilize maneno ya watu.
Yeah.
Go yangu.
Then msisikilize maneno ya familia sana sana. Unajua sometimes familia zinakuwa zinasumbua.
Familia nao sometimes nasumbua.
Na by the way, last born. Na wewe ufanye uoe na ukae kwenu kama 2 months na utoke kwenu, kwa sababu walisema vijana wa Kongo wakioa wanakaga tu kwao.
Yeah. Kaanga kwa
Tutoe aibu basi hapo sasa.
Tunataka tukue tunakutembelea kwako.
Nataka tukue tunakuja kwako.
Guys, nafikiri kitu nimefanya ni kubwa sana and I promise I won't stay home for a long time. No, lazima nifikie home. Mke afikie home, si ni lazima?
Yeah, lazima.
Yeah, so lazima afikie home, but mi sikai home, bro. Sitokaa home. Yeah.
Na uhame Hong Kong.
Siwezi hama Hong Kong. Niende wapi? Hey, mimi siwezi enda teseka huku nje. Huko side zingine watu wanateseka na maisha.
wala maji.
Yeah, ulikuwa na Pescado, Teta, Diana, Sara.
Teta
And last one. Sorry Teta, yuko. Ulikuwa na Pescado, Sara, Kozi, then na Diana na last one Pato the Patrick. Hiyo Pato nilipata kwa message. Pato.
Jina la mahaba.
Mwanzo mwisho. Don't forget to like, subscribe, share and comment hapo YouTube. Kutufollow pale TikTok, kutufollow pale Facebook. Itakuwa tu ni kitu ya maana. Pia hata unaweza kutufollow pale Instagram ni poa, lakini tunajua budget si poa. But endelea tu kutusupport. Huwezi tunyima hela alafu tunyime likes.
Yeah.
Hiyo ni kitu ambacho haiwezekani.
Alafu ex usisahau kuni DM uko ndani tuongee.
Ex nitafute nitumie By the way, thank you.
Ex gani, guys? Mimi nimesema sina ex.